Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python Programming Language, na video hii ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na Nested Decision Structure, lakini pia baadaye tutaangalia if, elif, else statement. Nadhani hatukuizungumzia statement hii katika decision structure, tuliweza kujifunza tu kuhusiana na if statement, lakini pia tuliweza kujifunza kuhusiana na if else statement. So leo tunakutana na hii statement nyingine ambayo ni if elif else. Tutaenda kuona inatofautiana vipi na hizi nyingine ambazo tumejifunza katika video zilizopita. Lakini pia nested decision structure utaweza kuelewa ni kitu gani muda sio mrefu hapa. So inatokea muda mwingine katika program zetu tunahitaji kuweka condition zaidi ya moja. Okay? Sasa decision structure tuna uwezo wa kuiweka ndani ya decision structure nyingine. Ndio hicho kitu ambacho kinakwenda kwa jina la nested decision structure, manake kutumia decision structure ndani ya decision structure nyingine. Hapa kuna flowchart hizi ambazo nimeziandaa, tutaweza kufahamishana kwa kupitia hizi flowchart na kupata concept za hiyo nested decision structure. Sasa tukianza na flowchart hii ya kwanza. Flowchart hii inaonyesha ile decision structure iliyomo ndani ya two sequence structure. Ukiangalia hapa tupo na sequence structure huku juu, lakini baadaye tunakutana na decision structure hii hapa, na kisha tunakutana tena na sequence structure. Manake sequence structure imekuwa combined pamoja na ile decision structure hapa. Kwa programu yetu inaanza hapa, inakwenda inakutana na statement go to the window. Kwa hiyo utakwenda katika dirisha, then utasoma thermometer inasoma ngapi, then utakuja katika decision structure ambapo hapo unakutana na condition. Je, nje ni baridi? Kama ni kweli basi vaa koti. Kama nje sio baridi, maana yake ni false, endelea mbele huku. Unaona hapa inafanya decision, maamuzi. Kitokea kitu hichi kimejitokeza basi fanya hiki, hakijajitokeza basi fanya hiki. Ndo hapa ambapo inafanya. Lakini pia inashuka chini inakutana na fungua mlango na kisha toka zako nje, baada ya kuangaliwa kwanza, lakini decision structure na kufanya decision, I mean condition hii hapa ikileta true atavaa koti, haikuleta true false atatoka hivyo hivyo nje. So ukiangalia hapa kuna hiyo nested decision structure, maana yake decision structure ipo combined ndani ya sequence structure hii. Okay, nadhani umeweza kuelewa flowchart hii inavyoweza kufanya kazi. So ukiachilia hapo, pia kuna hii flowchart ya pili ambayo hii imekusanya sequence structure ndani ya decision structure. Maana yake tupo na decision structure halafu sequence structure imekuwa nested ndani ya decision structure. Ukiangalia huku juu, decision structure ndio ambayo ilikuwa nested ndani ya sequence structure ambayo inaonekana hivi. Lakini hii flowchart ya pili tunaanza kwanza na decision structure, kisha ndipo ambapo tunaingia tunakutana na sequence structure, kisha tunaendelea na programu yetu. So moja kwa moja inaanza programu yetu, inakuja katika hii condition hapa, ina check, je, nje ni baridi? Kama ni true inaleta huku, inakutana na sequence structure, inamwambia vaa koti, lakini pia vaa kofia na gloves na utoke. Lakini ikitokea hapa katika decision structure hii condition yetu imeleta jibu la false, basi itatoka moja kwa moja bila kuingia huku na kukutana na sequence structure. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni sequence structure nested, hii sequence structure nested inside the decision structure. Ndio hii flowchart inavyojieleza hapa. So ukiachilia hivyo, lakini pia kuna hii ambayo ni nested decision structure. Hii ukiangalia kuna decision structure moja lakini na nyingine imo ndani ya ile ya kwanza. Manake unaikuta decision structure ndani ya decision structure. Nadhani tunaelewana. Na ukiangalia hapa programu yetu inaanza, hii ni programu ya mkopo, kuombea mkopo. Inaanza, mtu anakuja anakutana na decision structure kwanza, ambapo anakutana na condition hii. Salary ni kubwa ama sawasawa na 30,000. Kama ni true iende huku kulia, kama ni false ije zake huku. Sasa condition ikitoa jibu la true itakuja hapa ne itaingia hapa katika decision structure ya pili ambayo imo ndani ya decision structure hii. Maanake isipopita hapa katika decision structure hii haitoweza kupatikana decision structure hii huku, na hata kama jibu la true halitopatikana basi hata hii haitoweza kufanyiwa kazi decision structure ambayo imo ndani nested. Okay, so itacheki kama ni true itakuja hapa, itacheki tena condition hii ya pili, kama ni true itakuja ita print you qualify for the loan, lakini kama ni false Ita print hapa "You must have been on your current job for at least 2 years to qualify." Manake hapa tumeweza kutumia decision structure mbili kwa sababu tunahitaji kucheki, kutesti more than one condition katika programu yetu, na hapo ndipo nested decision structure inavyoweza kujiingiza na kufanya kazi katika programu zetu. So tutakuja kuifanya programu hii katika video ambayo itafuata, hii ya loan qualify, kuangalia kama yule mteja wa benki fulani amekidhi kuweza kuomba mkopo katika hiyo benki. Tutakuja kuifanya katika kodi kule na kuona inavyofanya kazi hii programu yetu na kuona kiuhalisia kabisa hizi nested decision structures zinavyoweza kufanya kazi. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu, like video hii, subscribe kama bado huja subscribe, na usikose video ambayo itafuata ambapo tutakuja kuendelea tulipoishia leo katika video hii. Kwa leo sina la ziada, nilihitaji tu kupatia hiyo concept iliyopo katika nested decision structure. So kama una maswali yoyote utaniambia katika sehemu ya comment. Nadhani tukutane wakati mwingine, leo tuishie hapa. Asante sana.